Kabanda anarejesha, lakini anacheza mpira vizuri kabisa huku. Haya, kuja jaribu kuangalia Khalidi Jean Baptiste Mugiraneza, Kapombe Bokolo kinadhibitiwa na Christian Semburi, narejesha moja kwa moja kwa golikipa Hannington Karisubura. Wakati wowote kuanzia sasa mchezo huu unataraji kumalizika. Pelekwa mpira vizuri kabisa huku, unajibiwa, ndio utapigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya City. Wakati wowote kuanzia sasa mchezo huu unataraji kumalizika. Mwamuzi Martin Saanya kutoka Morogoro. Haya, mwamuzi Shimanula anapeleka mpira mbele huko, unajibiwa kwa kichwa haraka haraka. Salum anajaribu kucheza cheza tena mpira huko. Haya, anajaribu kwenda napita, peleka mpira kule, goalkeeper Hannington Karisubura anaudhibiti mpira ule. John Kabanda, mpira unatoka nje, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya. Wakati wowote kuanzia sasa mchezo huu unataraji kumalizika. Mwamuzi Martin Saanya kutoka Morogoro. Rasin Diouf anakwenda kurusha mpira ule. Mpira umekwisha, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo namba 32 kati ya mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC dhidi ya Mbeya City kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania kule jijini Mbeya, na umemalizika kwa Azam kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, na hiyo ndo kazi ambayo imefanywa ya bao la kwanza la Mudathir Yahya Abbas. Ya sina shaka mambo yalikuwa ni barabara.
Ni nderemo hoi hoi na vifijo kwa Azam FC kwa sababu ni ushindi ambao ni wa kujitolea kwa wachezaji, walimu pamoja na support kutoka kwa washabiki wao. Sio ushindi rahisi, ni mechi ambayo ngumu, nasema naiita ni big match kwa sababu ni mechi iliyojaa upinzani wa hali ya juu.
Hii tathmini yake na tafsiri kuwa pambano la leo lilikuwa zito, la vuta ni kuvute. Hapana shaka wakazi kutoka maeneo haya inayozunguka Chamazi, Mbagala, Mbande, Chanika na kokote kwingineko wamepata burudani safi ya vuta ni kuvute, ambapo tumeweza kushuhudia mchezo mzuri katika dakika zote 90. Ya sasa vita ya msimamo inazidi kuwa kubwa pale mbele kati ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans na Azam FC, zote zikifikisha point 12 ya, lakini wanatofautiana kwa idadi ya mabao ya kufunga na kufunga. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tathmini inaonekana kuwa mvutano ni mkali pale juu.
Ligi ni ngumu kama nilivyokuwa nimesema hapo awali kwamba kutokana na mwenendo mzima wa ligi inaonekana kwamba bingwa safari hii wa Tanzania bara atapatikana kwa idadi ya magoli ya kufunga na ya kufungwa.
Takwimu zinaonyesha hivyo kwamba magoli 2-1, lakini mashuti yale yamelenga lango 4 kwa upande wa timu ya Azam, 7. Mbeya City wamejaribu kupiga mashuti mengi zaidi ya Azam, lakini pia ambayo hayakulenga lango ni 5 kwa Azam na ilhali 7 pia kwa Mbeya City. Wakati kona zimepigwa 6 na Azam, Mbeya City wamepiga kona 3, madhambi mara 21. Hii ndio kusema kwamba pambano hili lilikuwa la vuta ni kuvute moja kwa moja. Sasa Mohamed Mohamed yuko tayari na manahodha wa timu zote mbili. Kwako Mohamed.
Ni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Mbeya City umemalizika hapa kwa Azam kuibuka na ushindi. Hapa nipo na nahodha wa Mbeya City na atuelezee machache jinsi mchezo ulivyokuwa.
Unaonaje mchezo ulivyokuwa hii leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, nadhani mistake tulizofanya zote tumezitumia, tungoja kuamka jioni tumeshindwa kupata nafasi. Mechi ilikuwa nzuri.
Kitu gani unadhani kimeweza kuigharimu timu yako katika kipindi hiki cha pili?
Mimi nadhani kocha kaona ndo anajua kila kitu, ambaye yeye ndo mwalimu, anajua makosa gani yanatokea afanye kazi mechi ijayo.
Nikushukuru. Lakini.